Ni fahari kubwa anayojivunia anapowalisha ndege hawa aina ya madushi asubuhi kazini kwake. Ndiyo jambo linalompa furaha maishani mwake. Si mwingine bali huyu ni Nusrat Mohammed, mwanamke mwenye mapenzi makubwa kwa wanyama. Kwa miaka 30 amekuwa mwanaharakati wa wanyama kutoka Mombasa, pwani ya Kenya, anayetetea haki za wanyama.
Animal welfare is actually,
Ustawi wa wanyama au ukosefu wake ni changamoto ulimwenguni. Kama unapoangalia ufugaji wa wanyama ulimwenguni, tunaona kwenye mashamba ya kibiashara wanyama wanadhalilishwa kama ng'ombe, mbuzi, kuku kila siku, na hiyo ni nyama ambayo inauzwa kwa watu. Kwa hiyo kile tunachokipigania ni kwamba hata katika ufugaji wa wanyama tunawataka wawekwe vizuri na wasimamiwe kiubinadamu wakati haki zao zinalindwa.
while protecting their rights at the same time.
Anashiriki katika uhamasishaji wa jamii juu ya ustawi wa wanyama hawa katika kaunti ya Mombasa, eneo ambalo watu hawatilii maanani umuhimu wala thamani kwa wanyama.
We fight for animal welfare rights.
Tunapigania haki za maslahi na ustawi wa wanyama hapa Mombasa, na tunapozungumza na watu sisi huzingatia sana ukatili wa wanyama ambao ndio umekithiri hapa Mombasa. Tunapata watoto wa paka wanaostahili kusimamiwa wametupwa kwenye gunia. Tunapata mbwa na paka ambao wameumwa. Kwa hiyo jinsi tunavyoshughulikia jambo hili hapa pia ni namna watu hubeba wanyama wao. Wao hubeba wanyama wakiwa wamefungiwa kwenye gari dogo, kama kuku hubebwa juu chini kwenye pikipiki. Na mwito wetu ni wanyama wachukuliwe kiubinadamu.
Really call for that humane treatment of animals.
Kama mwanzilishi wa shirika la kijamii la Pwani Animal Welfare, Nusrat pia huokoa wanyama kama paka na mbwa kama hawa kutoka mitaani. Anawahudumia na kuwaweka tayari kwa wale watu watakaovutiwa nao na kuwaasili. Wanyama hawa hutoa matumaini kwa watu, haswa wale wanaougua mfadhaiko wanapokuwa sehemu ya maisha na familia zao. Lakini haya yote yalianzaje?
I started from when I was 7 years old.
Yalianza nilipokuwa na umri wa miaka 7 na nilikuwa nikizunguka katika mji wa kale wenye barabara nyembamba hapa Mombasa, na nilikuwa nikiona paka wengi na watoto wao wakifanyiwa ukatili na watu hawakutaka kuwalisha, na mimi nilikuwa nikishangaa kwa nini tunaweza kumchukulia kiumbe ambaye ana tabia kama sisi na anahitaji tu kutunzwa kama binadamu. Wanachotaka ni chakula, makazi na upendo, na sisi hatuwapi.
And we were not giving it.
Mafanikio yake ni watu kupata hamu ya kutunza wanyama wao, lakini changamoto kubwa ni kazi yake hii ya wanaharakati ambayo haijachukuliwa kwa uzito nchini Kenya.
We've had to
Tumelazimika kufanya juhudi nyingi katika kuwashawishi watu kwa sababu kazi yetu haijathaminiwa na taasisi za serikali ambazo zinahitajika kisheria kufanya hivyo, kuhakikisha sheria dhidi ya ukatili wa wanyama inafanya kazi. Inafanya kazi yetu kuwa ngumu sana.
work very difficult.
Licha ya kukosa msaada kutoka kwa familia yake hapo nyuma na changamoto kadhaa alizokumbana nazo, mama huyu wa watoto wawili amejitolea kuendelea kupigania haki za wanyama na ustawi wao bila kujali jamii itakavyomchukulia. Ndoto yake ni kuona wanyama wakifanikiwa, kuwaona wanapata usimamizi mzuri au ulinzi wanaohitaji kutoka kwa jamii.